Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adana Allahu wa iyyakum min adhabin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika Ijumaa ya pili ya Shawwal baada shahr Ramadhan al-Mubarak, kwa takwimu ya Hijria tuko kwenye tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 1445 Hijria, sawia na tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2023. Alhamdulillah, tukiwa kwenye khutba ya Ijumaa, pahala ambapo ndipo pahala pa asili palipochangia nilichokipata kufika hapa nilipofika, walillahi alhamdu wal minna. Nikimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo, na nisisahau fadhila za mashehe wangu, wala Mwenyezi Mungu asitujalie ni katika jumla ya waliochangiwa kwa elimu ya sharia japo kuwa chache, kisha tukasahau fadhila za waliochangia. Asitujalie Mwenyezi Mungu kuwa ni miongoni mwa hao. Kuzungumza pahala popote mbele ya watu kwa kiasi Mwenyezi Mungu alivyoturuzuku, baada Allah, kisha tukumbuka fadhila za mashehe wetu waliokwenda mbele za haki, Mungu awarehemu, na harakati zinazofanywa Mungu hatawanyima, na walioko hai Mungu awape hatima njema, na tutaendelea kuwashukuru. Waman la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Sina haja kutaja ya walimu walioko hai waliochangia kiwango hiki nilicho nacho kichache, lakini nina furaha kubwa naziangalia nyuso za wengi tunaojuana, mashehe wengi tulioshirikiana, tunaojuana, wanafunzi ambao kiwaangalia nakumbuka baada salati Juma twenda kufanya mlolongo wa kuchukua sima yetu hapa Darul Ulum. Maudhui yetu ya leo kwenye khutba yetu ni sahihisha na unasihi. Maudhui yetu sahihisha na unasihi. Limadha hadhihi alkhutba bihadha alunwan? Kwa nini khutba hii iwe kwa maudhui haya? Kaunu hadhihi alkhutba bihadha alunwan huwa annana basharun min bani adam nansa wa nusibu wa nukhti. Khutba kuwa kwa maudhui haya ni kwa kuwa sisi wanadamu husahau, hupata na kukosa. Sasa tukisema sahihisha Kusahihisha bila shaka husahihisha penye kosa, humsahihisha mwenye kosa. Cha kusahihishwa husahihika kikawa sawa, na wakusahihishwa husahihika kwa taufiki ya Mungu akawa sawa. Tukisema kwenye khutba na unasihi, ushansahihisha ukanasihi, uthubutu kwa alichosahihishwa. Ndipo tukasema sahihisha na unasihi. Nini kusahihisha? Kusahihisha, at-tashihu izalatul khata'i, mbali ya upana walivyotafsiri wenye kututafsiria maana tashihi, lakini tumeshika kwa hilo kuwa katika jumla ya maana yake kwa ajili ya kuchunga wakati. Kwa hivyo kusahihisha ni kuondosha kosa, izalatul khata'i, kuondosha kosa mpahala penye kosa. Likisahihishwa kosa husahihika kukawa hakuna kosa tena. Ndiyo maana ya at-tashih. Amma nasihatu, mafhumu nasihati, ufahamu umafuhumi wa nasaha, tutatukua kauli moja tu ya al-Imamu al-Khattabi aliposema an-nasihatu kalimatun, nasiha, nasaha ni kilma. Kilma hiki yuksadu, hukusudiwa kwa hiki kilma. Nasaha ni kilma hukusudiwa, yuksadu biha iradatu alkhairi lilmansuhi lahu, hukusudiwa kutaka kheri kwa yule mwenye kunasihiwa. Na kutakiwa kheri, akasema bifili ma yanfauhu, kwa kufanya chenye kunufaisha. Umenasihi afanye chenye kunufaisha, au bitarki ma yadhuruhu, ama kuacha chenye kundhuru, Au ta'limihi ma yajhaluhu, ama kumfunza ambacho hakijui. Wa nahwiha min ujuhi lkhairi, na kimechukua maana mengine katika njia za kheri. Ndiyo maana nasaha. Sasa hili nasaha isema, ndipo Mtume Muhammad salatu rabbi wasalamu alayhi jaala nasihata dinan, alifanya nasaha dini. Mtume afanya nasaha dini biqaulihi sallallahu alayhi wasallama, ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Tayib, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kafanya hili la nasaha ni moja kati ya haki ya Muislamu kwa Muislamu. Haki ya Muislamu kwa Muislamu sita. Miongoni mwa haki sita za Muislamu kwa Muislamu ni Mtume kusema wa idha stansahaka fansah lahu. Akitaka mtu akitaka umpe nasaha, akitaka nasaha kwako mpe nasaha. Mpaka Mtume SAW sallam kujalia nasaha ni dini, akaicha dini nasaha dini, kwa hii kauli ya Mtume tuliyotafsiri. Kisha akaifanya ni moja kati ya haki ya Muislamu kwa Muislamu, ni kwa kuwa hili jambo lina umuhimu sana katika dini yetu, bali twafanya lililomo katika dini kwa mujibu wa neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kosa ndilo lataka kusahihishwa. Kwa nini tukahusisha hivyo? Kwa sababu sisi ni basharun min bani Adam. Ikiwa ni basharun min bani Adam, twapata twakosea, hakuna namna. Falkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa kihakika ni wa Mungu subhanahu wa taala. Lakini mimi, wewe, mwingine yoyote, si ila sisi lazima tufinikwe na makosa, tufinikwe na makosa kwa kukusudia kukosa.
Tupigwe na upepo wa makosa, hatukukusudia kukosa. Tufanye makosa kwa sahau kwenye upungufu wetu, lakini yote tukapawa dira na ramani na Qur'ani yetu hii. Ni kukosa kwa kukusudia kukosa, unaacha kosa kwa kutubu kwa ulimkosea. Umekosea kwa upepo wa kibinadamu, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Na jumla yote hayo kuna tanabahisho kwangu kwako na kwako kwangu, ndiyo msingi wa dini kinamna yoyote, na makosa tunayakubali. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfananisha mu'min kwa mu'min kwa kioo. Mtume haneni kitu suda, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akilinena halianguki. Ni kuandamwa tafsiri yake tukapata wakiia ya maisha yetu na ramani ya Mtume aliyoyanena wakati huo, ukifahamu kama Mtume yuko na yupo, hako kwetu hai, yako mafunzo yake kama aloweko, kwa sababu kurudi kwake kwa mujibu wa aya tukufu ya Qur'ani ile, tukitofautiana turudi kwa Mungu na Mtume. Kurudi kwa Mungu kurudi kwenye kitabu chake, kurudi kwa Mtume kurudi kwake wakati wa uhai wake, ama kurudi kwenye mafunzo yake baada ya kufa kwake. Kwa hivyo Muislamu hakukosa mapu ya kumpeleka, hakukosa ramani, hakukosa dira, hakukosa rada ya kumwongoza kwenye safari yake. Hata kama kungekuwa hakuna ajhizatu radaha lilindhari almubakkir, tuseme kuwa hakuna, tuseme pengine ilichelewa kiteknolojia, na ikuchelewa iko nufrid jadalan, ilikuwa hakuna ramani ya kuzidi rada, na nyinginezo zo katika ajhiza tayari ziko kwa Qur'ani zamani, ni kutumika zitupe dira tupate bandara salama salimin, ama tuzipuze tuzame bandarini kabla chombo kijaondoka. Lakini dini yetu ni dini safi kabisa, isochefuka, ilopangwa ramani mbinguni na Mungu. Haikubaliki ramani iliyopangwa mbinguni na Mungu wa haki, ahkamul hakimin, kuchefuliwa ramani hii ardhini abadan. Hata kukawekwa majaribio kwa namna gani, ramani ni ile ile. Kwa hivyo sahihisha na unasihi. Tayib, namudhaj min hayati salafina salih, tushike sahabiani jalilani tilmidha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud, tilmidhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Khabbab ibn al-Arat ni katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutukue picha yao, kwa sababu hatutaweza kufaulu kwenye safari zetu tukiata picha za manahodha walofundishwa bahari na safari za usiku na mchana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni sahabatu Rasulillah. Wala hakuna yoyote atakayefanya nahodha wa kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hata kutokea wanafunzi wowote katika ulimwengu mzima kushinda mabaharia waliokuwa wakishirikiana na nahodha Mtume Muhammad kwa katika kuiendesha meli hii ya dawa. Abadan. Hadha ma yabdu li, haya ndiyo anaonidhihirikia kwangu. Wal khata'u ya'tarihi al-insan li'annahu la kamala lil-insan. Tayib, hao masahaba wawili nimemtaja Abdullah ibn Mas'ud na kumtaja Khabbab ibn al-Arat. Intabihi akhi fil iman. Abdullah ibn Mas'ud yawman raa Khabbab ibn al-Arat wa ala yadihi khatamun min dhahabin, alimuona Khabbab ibn al-Arat na kwenye mkono wake pana pete ya dhahabu. Intabih, ana pete ya dhahabu. Abdullah ibn Mas'ud akanchangalia kwa taratibu na nidhamu, akamwambia ya Khabbab, alam ya'ni lihadha alkhatami an yulqa, hivi haujakurubia Muda wa pete hii itolewe. Na kwa wepesi wa udhahiri wa ibara tunaweza kusema haijakurubia muda wa pete hii kutupwa, lakini hakutukutafsiri kutupwa si moja kwa moja pete kuvua mtu, hata kama mwanamume kuitupa, kwa sababu kitu cha thamani kuitupa ni israfu, pengine unaweza kushika, lakini Mtume aling'oa pete akaitupa, tutane, kwa sababu ule ni Mtume alifanya vile na hekima zake ni za kina. Kwetu sisi ni kuanda mafunzo gani? Twende. Alam yani lihadha alkhatami an yulqa, haujafika muda wa pete hii kutolewa. Abdullah ibn Mas'ud amwambia Khabbab ibn al-Arat, na wote wanafunzi wa Mtume walohitimu kikweli kweli, lakini juu ya kuhitimu kwako mwenechu, mwanadamu mwanadamu, juu ya kiwango chako mwanadamu mwanadamu. Hili ndilo ninalolifahamu mpaka tachiwa kaburini na itikadi hii kabisa. Sasa sikiliza jawabu la Khabbab ibn al-Arat. Hakusema tuache kila mmoja atakwenda kwa amali yake, hao ndechu kwa sasa, si kwa wale watukufu. Ule akamwambia, ya Abdallah, lan tarahu ba'da al-yawm, hutaiona tena hii pete baada ya leo. Akaivua. Sawa? Sasa hakuna akaivua akaitupa, akaivua. Lengo lakolataka ni mwanamume umevaa pete ya dhahabu, wataka uitoe, hakuna itoe uimbirie. Lakini kikwetu si nakala ya Mtume, takwambia itoe umpeke mke wako, itoe ukampeke mrembo wako ama binti yako, kwa sababu ni thamani. Hata dhahabu, jino la dhahabu ukafa nalo, pana uwezekano la kutolewa asiathirike ule maiti. Lazima tulitoe, kwa sababu hatuwezi kwenda kuandika mali yale, ni mali na mali baada ya kufa mwenye mali kwa wenye kurithi. Lakini ikiwa kuling'oa ni kumchefua, kumpotoa mdomo, tutanzika nalo. Wadharuratu tuqaddaru biqadariha. Bwana Khababu akaitoa. Sasa wenye kuitia sherehe hadithi wakatuambia huyu Khababu ibn al-Arat ilikuwa ufahamu wake uko kwenye limekatazwa la Mtume la mwanamume kuvaa dhahabu, lakini nkatazo tu la tanzih, ni karahatu tanzih, si masala ya karahatu tahrim. Abdullah ibn Mas'ud akamwahiki binadamu kiundugu, kiupendo, sitaki afe amevaa kwangu ikawa furaha hukuadhibika hatia mimi na usawa wake. Akataka kumuokoa kwa mujibu wa ramani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mwalimu wa kushinda walimu, ya kwamba alisema uhilla dhahabu wal hariru lilinathi min ummati wa hurrima ala dhukurihim, imehalalishwa dhahabu hariri kwa wanawake katika umma wangu, limeharamishwa hilo kwa wanaume wao. Aliposema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule barobaro, ndugu zanguni. Sasa angalia hapa muelekeano wa hili, ivue siitupe, na Mtume alivua akaitupa. Ni hii riwaya. Alimuona barobaro amevaa pete ya dhahabu, akamshika Mtume kwa hasira, akaing'oa kwa hasira, akaitupa. Hizi hasira zilikuja vipi kwa Mtume? Na alikuwa mrahimu hata kwenye kuelekeza. Ni kama kuwa jana nawaambia imehalalishwa dhahabu na hariri kwa wanawake katika umma wangu. Wasikia hayo, wasikia yakisemwa mitaani, leo hutembea barabarani na lile nililolisema jana huzunguka nalo. Huu ndio inadi. Angalia kwa mafunzo, liko rafu kwa mwenye uinadi.
Mtume sasa alishika tu akaikokomoa, akaivuta, akaitupa. Alipoitupa maswahaba waona Mtume amekasirika. Mtume akageuka kuondoka, akamwambia idhhab wa khudh wantafi bi. Maswahaba akamwambia nenda we kaitukue nufaike nao ale mali. Lakini angalia, alitukua ile picha, huu mwongozo wa mimi kusahihishwa na ukali nimeuona kutoka kwa Mtume ni kwa sababu ya uinadi wangu, si kwamba kwa hili nilikuwa silijui hunenwa kwamba kwa sisi hatukuhalalishwa hili. Akasema wallahi la akhudhu khataman tarahahu nabii sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa Mwenyezi Mungu siendi kuiokota pete iliyotupwa na Mtume, kwamba namuona Mtume ameitupa kighadhabu, mimi kiitukua naonyesha furaha ya pendo la hawa zangu, kinyume na Mtume alivyokasirika kulingamana na hali ilivyodhihiri. Alitoa Mtume akaitupa mbele ya safari iliyokotwa, aliambiwa kisha kete, hatujui. Tulifikia hapa katika hili funzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilirekebisha. Ndugu zangu katika imani, hawa wawili kuna na mengi na mengi na mengi yasohimili yote kunenwa kwenye hutuba. Hayo huwataka mifano ni mtu wa muhadhara saa moja, saa moja unusu au masaa mawili. Chukua kwa kiasi cha kuokoa muda. Msome Mtume sallallahu alaihi wasallam na si mageni kwenu sura za wasomi watupu na maeneo ya wasomi toka kale huku. Ndugu zanguni, ule mbedui alioingia ndani ya msikiti akakojoa hadharani, pengine kwa sisi tutalifanya nzito, na leo likitokea hilo mpaka atakapopata nasaha za ajue si sawa, itakuwa baada ya kupata fahamu amepelekwa ICU kwa siku mbili ama siku tatu na gharama za madeni. Mpaka sasa fahamu ziko, haituzungumze kuhusu kukojoa, haiendi hivyo. Hapo sasa umeleta dhara juu ya dhara. Lakini Mtume angalia, kawahi hapo hapo. Nilivyoelewa, nilivyosomeshwa na walimu wangu hapa hapa Darul Ulum, na baada ya kutoka Darul Ulum maswahaba lakini walisimama, na ukizisoma hizi riwaya walitaka kumwataka, waliliona ni kubwa sana kukosa pa kukojoa, ukaja kukojoa kwenye saria ya msikiti na Mtume huko na waheshimiwa na mabodyguard wako hapo, security kamili iko kwa Mtume. Mbedui akaenda akatoa paipu yake pale shoo, hata habari hana. Lakini Mtume mwenyewe pale akawa ashansoma ambako hakusomwa na hapa wanafunzi wake. Ndivyo binadamu ulivyo, hupata hili ukaliata hili, Mungu hukupa hili akakukosesha hili. Twendeni kibinadamu shehe, ili tuondoke katika ulimwengu salama salimini, roho zikiwa safi na mbele ya Mwenyezi Mungu qalbun salimu, ndio utakao Allah tabaraka wa taala. Sasa chuma kukojoa na watu tele msikitini, maswahaba atakwenda kumpiga makofi, sivyo dhahiri wa riwaya inavyosema. Mtume akamwambia la tazramuhu, bimaana la taqta'u bawlahu, musikache mikojo yenu yake. Hivi Mtume kusema he, musimkatie mikojo, ina maana dauhu, mwateni. Ala, kwa hivyo Mtume kwamba dauhu, si alimruhusu mwateni kikwechwa naye mwateni akojoe, kumbe ufako kwa kukojoa misikitini ni Mtume hivyo. La tazramuhu la taqta'u bawlahu. Allahu akbar! Hili ibara la mbele la tupa karina ya maana. Wal ilmu inda Allah tabaraka wa taala. Akaambia innama bu'ithtum muyassirina wa ma bu'ithtum muassirina, nyinyi mumetumilizwa mkiwa ni wepesi kufanya mepesi, hamkutumilizwa wazito kufanya mazito. Hao mtakayemfanya mazito kwenda kumpiga makofi, hana habari kamwe kuwa hakufai kukojolewa hapo. Ye habari yake ya majangwani ni kwa kuwa ukinishika huitoa paipu popote kafanyeni. Angalia Mtume namna alivyokuwa mwalimu, kumbe ameyaona ambao hayajaonekana na masahaba.
Aliliona lini? Aliona hapa kwa huyu maskini, huyu bidui asijua mambo ya mijini na misikiti ni vipi. Madhara mawili mimi nayaona hayakuonekana masahaba. Dhara la kwanza Mtume aliliona, huyu wakojoa, jamaa wataka kumpiga kwa makosa, takojoa vipi katika msikiti? Kama hivi sasa ingie mtu maskini mgeni kutoka nchi jirani, hajui miondoko ya msikiti wetu wa Darul Ulum, aingie na viatu, maskini ya Mungu, maskini msikiliza, ni mfano mtanisisha, enda kazi yake pale kwenye mwavuli, akiswali salama, basi hapa kuna maswahaba. Lakini ile kwenda kuelekezwa viatu pa kuweka, hata kama hatapigwa ngoto, lakini ile kusukuma, watoka kwa wapi wewe? Kikwetu, watoka msituni. Sasa pale mpahala pa kuwekwa viatu haendi hivyo. Kuna wengine waona hapa msikitini pahala popote naweza kuswali, pahala popote naweza kuweka viatu. Ni mfano tu, kwa sababu tutukue at-tarikhu shu'a'un min al-madi yuniru at-tariqa lilmustaqbal, tutukue yaliyopita, tuweke dira ya future yetu. Mtume swalla sallam akaona, akamwambia, ha, msimpige, mwateni akojoe hapo hapo katikati mwa msikiti wangu. Huu msikiti ambao hivi sasa ukaenda kukojoa, kama umeenda hija huikabilishi hija yako, tawekwa ndani vizuri sana. Umetoka zako Kenya huko umekuja hapa kuchunalia kwenye tiles zetu hapa. Lakini tukinena hayo tumzungumza Muhammadur Rasulullah, hatumzungumzi Muhammad wangu na mwana wa Muhammad, hatumzungumzi Muhammad wangu Bahero, tunazungumza Muhammadur Rasulullah, mwenye mafunzo ya kuwashinda wote wenye kufunza. Aliona huyu mpaka amekojoa hako, upepo ni ule ule wa mwichuni wa majangwani. Sasa kivata hawa kwenda kumshika, kwa nini kukojoa? Litakuwa zito kukimbia makofi. Tunaona habari, takimbia kukimbia huko si kukimbia ndani ya msikiti, na kukimbia huko tavaa nguo na mikojo haijaisha, takimbia sasa ile pipe ni vifaa fa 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 fa, msikiti nzima najisi. Mtume kaliona, wanafunzi hawakuliona. Ndio kwamba mwacheni akojoe hapo hapo. Kumbe Mtume ashaona hili dhara na makosa ya kukojoa hapa hapa, makosa kikwetu sema haya jambo, manake najisi tuiona ni hapa hapa. Ni akiondoka baada ya kumsahihisha, tumpe nasaha, tutaiondosha najisi kwa kuimwagia maji hapa hapa. Lakini tumkimbize, tutataka kumpiga makofi, ni mbedui. Ni hao ndo waambia fa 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 fa, mkupigwa deki msikiti nzima. Sasa na kupigwa deki msikiti mzima kwa kutahirishwa mikojo, na pale pahala pamoja tu, lipi ambalo la aula, lipi ambalo la ashal? Kaliona hilo Mtume akamwata mwateni akojoe. Alipomaliza akamwambia ndo, akamwambia misikiti haikujengwa kwa hivi ulivyofanya. Misikiti imejengwa watu waswali, watu wafike tasbihi, walete takbiri, wasome Qur'ani. Hafanyi haya kwa taratibu. Sasa taka mimi na wewe leo tutukue yalotoka kwenye kinywa cha mbadui, kweli yalifika kiwango gani cha kumwelewa vipi mwanadamu huu aloniokoa mimi kwa hili la kujisaidia. Sisi twasema ukishikwa na mikojo hurengwa, huwataka kujisaidia tu. Ukiwa kwenye basi tamsimamisha dereva pahala ambapo kikanuni hakutakiwi. Siku moja nenda Nairobi, mmoja kwamba dereva, najisikia mbaya kwa hisani yako, kwa hisani yako, na uko kwenye maeneo ya Voi. Jawabu ndilolipata na sifanishi maneno. Wallahi dereva kwamba sikiliza my friend, jikunyie. Alikuwa jamaa wa hopo, jikunyie, jikunyie. Mimi kwangu itakuwa uzuri ujikunyie kuliko kuteremsha hapa. Kumbe sema kinteremsha hapa atakwenda kujibu masala kotini, likifika lolote la huyu kuatakiwa na mnyama. Ndipo tukataka kwenda kukojoa, sema nataka kujisaidia. Sasa ataka kujisaidia, akajisaidia pahala ambapo sipo, hajui sipo ndipo ni wapi, ni kuelekeza ndipo wapi pakufaa wewe kujisaidia. Hapa sipo, ungajisaidia umefanya makosa, lakini huelewi wa kukufahamisha kuwa makosa kesho usijisaidia hapa. Haya nayasema Kulingamana na statement aliyoitoa ule mbedui baada ya kupata uokofu huo, alisema kumwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, Allahumma arhamni wa Muhammadan wa lam tarham ma'ana ahada. Lipendeleze hilo ibara tu, ewe Mungu ni rehemu mimi na Muhammadi tu, mimi na huyu Mtume Muhammadi turehemu sisi wawili, mwingine yoyote usinirehemu. Maana kama si Muhammad mimi ningekula makofi kwa mshtuko, kakata mikojo, ikawa ni ugonjwa wa milele. Aliliona Mtume katika kusahihisha kisha kunasihi. Na mangapi na mangapi na mangapi. Hapa niliposimama mbele yenu naona riwaya tano hazina wasiwasi wote ya sahihisha kisha unasihi, naziona, lakini kihitaja ya kwanza, pili, ya tano itakuwa ni baada la asri. Na washukuru Mungu awajaze kheri. Niko kama mbele ya ndugu zangu, mko kana mbele ya mtoto wenu alosoma kwetu kwenu hapa. Nimefurahi kwa ukurubisho huo. Tuna haki ya kushirikiana katika dawa, kwa sababu nina haki mimi ya kupata usahihi kutoka kwako na nina haki mimi ya kupata nasaha kutoka kwako, na namshuhudisha Mungu katika mimbari hii, wala sijasema hapa. Mimi huwako tayari kusahihishwa popote na kunasihiwa popote. Hii ndio dini. Ukiniacha hukuniokoa, na wewe si mwenzangu. Kulipozungumza Rabitatul Ukhuwati Islamia, ile rabita, akipenda Mungu tukipata nafasi nyingine kwa salama salimin, hii Rabitatul Ukhuwa ambapo mimi sema Swaleh ni ndugu yangu. Ehe, aweje Swaleh kwangu ni ndugu yangu? Kwa rabita gani? Iwe kweli ni rabita ya undugu huu kuwa ndugu yangu na mimi kuwa ndugu yake? Wapi? Haha, neno tu. Juma Muhammad Mahmud al-akh, tulitoka mbali, afwan Sheikh Muhammad Hassan, rafiki yangu wa zamani, watu hawajui, na mpaka sasa rafiki yangu. Hata kama kuna watu hawataki mimi niwe rafiki yangu, takuwa rafiki yake kwa nguvu, mpaka kinshika aniondoe mikono, ondoka, sitaki, sitaki, akinambia hapo, na hadiwezekani kwake kunambia hivyo, kulingamana na tarehe ndefu tulionao mimi nao. Twaheshimiana, tuliheshimiana, twaheshimiana, tutaheshimiana ila akhiri lahdhatin min hayati. Hizi ndizo principles zangu katika kuielewa dini. Jamani, ni mengi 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 mengi, lakini shika tu hili, sahihisha kisha nasihi. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Aqimis.